Bwana Yesu, ninakushukuru, nalibariki jina lako na kulitukuza. Nakushukuru kwa neema yako na uweza wako. Nikiendelea kufunika eneo hili kwa damu ya Yesu na mamlaka ya Ibilisi nikiendelea kuiharibu, nikizungushia moto kila eneo. Mungu, mbingu zikapate kuwa wazi, ukaseme na watoto wako, ukaguse nafsi zile, ukaguse miili yao, ukaguse palipoguswa na shetani, ukaguse ukaweke jambo jipya. Vilivyokufa ukavinyanyue, vilivyokata tamaa ukavifufue, vilivyoharibikiwa ukavijenge kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Nami nikiharibu kila ufalme, nikiharibu na kila fikra, nikiziharibu na maroho ya uajenti, majini, mapepo, nikiyateketeza kwa jina la Yesu. Amen. Naomba tuimbe wimbo namba 78.
Sioshi dhambi zangu bila damu yake Yesu
Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma neno la Mungu leo. Tunaenda kujifunza kuhusu somo, kichwa cha somo: dhambi. Dhambi, dhambi, roho ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Imetoka wapi na imekuja kufanya nini? Inamtaka nani? Impeleke wapi? Imfanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu asiyeelewa dhambi hapa? Mwingine atasema mimi sina dhambi. Haina kibao. Haina kibao kama hii cha vinywaji unaona barabarani au cha kanisa, bali ina kibao katika roho, rohoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni kitu kibaya sana, imekuja kuua wanadamu. Wengine wanasema dhambi ni tamu, si ndio? Mmewimba wimbo mmoja, nimeacha anasa, mimi sipendi dhiki. Wewe unapenda dhiki? Sasa watu wanaona dhambi ndio anasa. Eh? Jamani vipi? Nataka tujifunze. Haleluya. Kwa Yesu kuna furaha, kuna mazuri mazuri mazuri, hakuna shida. Lakini shetani akatawala ulimwengu. Dhambi inaitwa anasa sasa, si ndio? Kwa nini utakatifu usiitwe anasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini utakatifu usiitwe ndo anasa? Washaye kujiuliza mambo haya? Mimi nitaachaje na anasa za dunia hii? Sema nitaachanaje na kifo cha dunia hii? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaelewana? Nataka kila mtu ajielewe. Yesu anarudi sasa hivi. Kama una dhambi uondoke, rafiki yangu. Sasa kuna watu wanazifuga, kuna watu wanazikumbatia, kuna watu wanalala nazo, kuna watu wanazificha. Kumbuka jicho la Mungu linakuona. Eh? Sasa vitu hivyo kama hujaviacha, my friend, Ukristo wako hata kuja kanisani unajisumbua. Na ni bora ung'ang'ane na kanisa zaidi ili kwamba uombewe vitoke kuliko hata kurudi nyuma zaidi, maana kuna dhambi ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia nini huyo? Nitakwambia tu, mdomo nimebarikiwa nao. Haleluya. Nimetumwa kuvunja kazi za ibilisi ikiwamo na dhambi. Haleluya. Sasa dhambi inaharibu maisha ya watoto wa Mungu. Lakini hebu tusome kwanza neno la Mungu. Tutaanza katika kitabu cha mtumishi wa Mungu Ezekieli 18 mstari wa 20 mpaka 32. Alafu tutasoma Ezekieli 33:10 mpaka 19. Nataka tujifunze kuhusu dhambi. Na watu wengine wanasema sifanikiwi, oh, nimelogwa, kumbe ni dhambi. Unajua watu wengi wanapenda kujitetea sana. Oh, nimefungwa, kumbe muna dhambi. Dhambi inaweza karibu maisha yako pia. Anasema, sikiliza, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi. Tujifunze kitu kimoja hapa. Kwa hiyo mtu ukiwa una dhambi tayari umekufa, japo unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoziacha dhambi utaishi, unakuwa mzima. Hata ukifa wewe utauona uzima wa milele wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifa na dhambi, Biblia inasema hivi, ni jehanamu. Sasa kuna watu wanakufa na dhambi, wanaambiwa wataombewa. Ni uongo. Lazima niwaambie, hawe na master awe na degree ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wahubiri wa uongo walikuwepo toka zamani. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba wataacha kuwepo, wataendelea. Lakini sasa amenituma kuivunja vunja. Leo tunaenda kuichambua dhambi.
Nitaichambua kwa kila kiwango, kwa kila eneo, kwa kadri ya muda utakavyowezeka. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza kufundisha na dhambi ya kanisa, maana kuna kanisa limekuwa dhambi na Wakristo wamekuwa dhambi, baada wanajiita watakatifu, kumbe ni wana dhambi. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakuwa mnafiki nisipokuambia ukweli, nina dhambi. Nikifundisha uongo, nina dhambi. Nikiombea watu kwa kuchukua pesa, nina dhambi. Na wewe unayetoa pesa ili uombe, una dhambi. Ndiyo kanisa la sasa, asilimia kubwa. Haiwezekani, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia hasira kupasuka pasuka, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakutia moyo, tujifunze, uelewe wapi unakwenda na wapi tumekamatwa. Na wakati kama umekamatwa, basi dhambi ikuachilie, ikuachilie. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki tu kwa Bwana nenda kuona, utakuona ni wakati bado una dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nimezitubu dhambi zangu. Tutaichambua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukitubu na kuziacha utasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu hawataki kutubu, wanasema mimi siokoki. Huyo atabaki amekufa, huyo ataangamia. Huo ndio ukweli. Na hata watu wote ambao mpaka sasa hivi hawajaokoka ni wanadhambi. Huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na wamekufa, wanatembea lakini wamekufa. Sasa watubu, wanapotubu ndio wanapokea ufufuo mpya wa kuishi, wa kuwa hai. Hata mimi nilikuwa nimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usikie na ubiri injili, ndio yule nilikuwa nimekufa kwenye dhambi, sasa nimefufuka katika ufufuo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninanena yaliyo hai. Siwezi kufundisha mahubiri ya wafu mimi. Siwezi kufundisha mafundisho ya mapokeo wanadamu. Mimi nimefufuka katika kweli, na kweli ndipo ndani yangu ikiweke huru na wewe. Haleluya. Anasema, je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Mungu pia hata wenye dhambi hapendi wafe katika dhambi. Jamani, anasema si wagairi, si mgairi, uje kwake. Yaani ni upendo huo Yesu anakuonyesha. Upendo Mungu anaokuonyesha wewe. Unasema na dini ya mama yangu, nabaki na mizimu na waganga wangu. Mungu anakupenda tu. Hakuna neema, anakuambia rejea, rejea sasa, tubu, uje kwake. Huyo hawezi kunielewa, watanicheka. Mimi nakwambia hata wakucheke, wafu wakucheke, lakini sema mimi nina uzima. Unajua hamjielewi tu. Bwana Yesu asifiwe. Katika matendo yake yote ya haki aliyotenda halitakumbukwa hata mojawapo. Katika kosa lile alilokosa na katika dhambi aliyotenda atakufa. Umesema uongo utakufa. Umezini utakufa. Yaani unapozini tu umekufa. Unapoenda kujichanja kwa mganga umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi. Hata kuna watu hapa inabidi leo nikafanya neema ya kuwafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, sasa tukija kwenye kanisa, wewe usikubali kutolewa pesa ndio uombewe. Unapotoa pesa ili uombewe, tayari na uchumi wako umekufa, na yule mhubiri na yeye tayari amekufa. Nikizungumza anatuambia nini huyu? Anatuzibigia riziki. Ninaziziba katika jina la Yesu, watu wawe huru. Wote hao wanaichukua hela. Wewe mama 2000 afu unapiga makofi. Mnapigia makofi wenye dhambi. Mungu alisema hayafai. Sasa mwayashambulia, mwayataka. Ndio maana mwafa. Mambo mengine unasema tatizo limetoka wapi? Limetokea kwenye madhabahu za dhambi. Haiwezekani Mungu abadilike. Akisema ni hivi, ni hivi tu, habadiliki. Sasa hujapata dhambi wewe? Kwa nini Yesu aliingia madhabahuni akakuta wameanza mambo ya dhambi, akasema toka, toka, sipendi dhambi, na watu wakaponwa. Leo yamerudishwa. Akisema anasema nini? Tunajenga. Hapana, badilika, kataa dhambi. Sio dhambi uzinzi tu, dhambi za madhabahuni, dhambi za kwenye Biblia. Umeambiwa usiabudu nyang'au, wewe unaabudu nyang'au. Imekuzaa wewe, imekuumba. Huna dhambi wewe mwanadamu. Huna dhambi wewe. Wewe unakuja kwenye miguu yangu, nisamee dhambi zangu zote. Una dhambi na huyo unayemtubu naye ana dhambi.
Kufa. Bwana Yesu asifiwe. Utaomba, utafunga, Mungu asikilizaji mwenye dhambi. Utaambiwa mwende na amani, lakini mna dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu kuweke huru. Lakini Mungu anasema mwenye dhambi waache wagairi wanirejee, nami nitawarejea, nitakuwa Mungu wao. Haleluya. Ngoja tuendelee. Dhambi. Kuna milango ya mateso katika dhambi ni nini? Hata kumpiga mtu jicho baya dhambi. Sijui amevaa raba yake imeandikwa DH, unamezea mate unaitamani, dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mwenzako amejipulizia tu kayu. Siku hizi anajisikia una dhambi wewe. Sijui amechumbiwa amevalisha pete. Zimonge naye siku hizi yani ameniache, una dhambi wewe. Sijui mtoto wake ameenda chuo kikuu, anajisikia una dhambi wewe, ulitaka akae hapo. Kwa nini mwayataka manyonge? Kwa nini hamtaki makubwa ya baraka ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni mbaya, lakini ninavyoona Mungu anavyoongoza ni vingine. Haleluya. Dhambi ni mbaya na ukubali kujikagua. Kama dhambi iko, sema ondoka. Hivi mnajua dhambi imetoka wapi? Kwa shetani. Shetani akaanzisha dhambi yake mbinguni, akafurumushwa, akaileta duniani, akaja Yesu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuharibu dhambi, kuwatenga wanadamu na dhambi, wampokee Roho Mtakatifu. Lakini bado imekuwa uongo asilimia kubwa. Si kwenu, zimeanza kwa wahubiri. Wanapokuwa waongo na nyie mnaingizwa uongo. I say haiwezekani. Wanasemaga Black Mwafrika afanye chochote, wataiona namba hii trip hii. Nakwambia itatikisa tu. Mimi nimetumwa na Mungu mtakatifu, nimetumwa na Mungu mwenye nguvu, nimetumwa na Mungu anayefufua, nimetumwa na Mungu anayefungua milango, nimetumwa na Mungu anayefanya vipofu waone, nimetumwa na Mungu ambaye amemtuma Yesu kukuchukua wewe siku moja. Lazima niende kama anavyotaka yeye. Dhambi tuikatae, tukatae injili za dhambi, tukatae mapokeo ya wanadamu, ni dhambi tupu nawaambia. Tumeyakumbatia, tumeandikia na notes dhambi. Nivute kwako Bwana Yesu, nyimbo ya kukupigisha kukuburudisha katika shida ta unapumbazwa, acha dhambi, fuata neno la kweli, injili ya kweli, usimame. Alisema watakuwepo vipi? Watatumia jina lake, linatumika kwa dhambi. Mmefundishwa hapa habari ya kufuatafuata watu nyumbani. Wewe toa sadaka, sijui wanajipangia wao, wana dhambi. Anawanyima watu. Unajua uongo unavumaga sana kuliko ukweli. Wanasema yule nabii anawanyima watu wasitoe sadaka. Sadaka za dhambi. Si bora kanunue kitenge yako upendeze. Ndio maana una dhambi hata unashindwa kununua hata hereni. Mbegu ya dhambi uliipata huko huko wewe, badala ya kubarikiwa ni filisika. Nisamehe basi. Wanaona gari lako limekuja tu pale, anakuambia Mungu anasema lile gari uniachie mimi. Wewe unaendesha gari zuri. Yeah, ana dhambi huyo kwanza na wivu. Imekuwa ni madhabahu za dhambi dhambi. Za nini? Za nini? Wewe umekuja hapa mimi si nikuombee. Sasa ukikuta mtumishi analia mashida, ana dhambi. Umenielewa? Hata wasa watu wamezoea kulewa, kupigana, kunywa pombe, uzinzi. Dhambi za uongo. Hapa ni mahali pa kujibu maisha yako, ni mahali pa kukujenga wewe. Hapa ni mahali Mungu anapojitegemea mwenyewe na anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Si kuwapangia watu, wenyewe wangapi? Nyewe wa 2000. John, hapa ndio utawekewa mikono. Haleluya. Alafu unaambiwa receive, una receive dhambi. Pepo shindwa. Haleluya. Mambo zenu vipi? Utatoa na sadaka yako, lakini sasa umepeleka kwenye dhambi. Mbegu ya dhambi itatembea na wewe. Filisi, Haribu. Usimcheke mtu tu anaenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Amesema wapendeni wenye dhambi. Mimi hata kama unajinyea, hata kama umelewa mpaka unatapika, nakupenda tu, njoo njoo njoo. Twende, siku moja utakuwa kifaa kizuri. Haleluya. Lakini kuna siku nyingine napitaga mahali, unajua nami natembea tembea, naona wanangu fulani wanapiga vitu, alafu wengine anaangalia chini, tena ukiangalia chini na kuona. Alafu sikwambii kitu, napita zangu huyo. Sasa nitakutobolea siku vipi aise? Malizia tu glasi yako. Sitaki iwe hivyo. Hivyo hivyo tutakwenda. Usimcheke anayetaka kusimama, iko siku atasimama. Lakini tujitahidi basi, au sio? Bwana Yesu asifiwe. Nasema katika kosa lile aliyokosa na katika dhambi yake aliyoitenda atakufa. Lakini ninyi mwasema njia ya Bwana si sawa. Sikiliza. Sikilizeni sasa enyi nyumba ya Israeli. Je, njia yangu sio sawa? Watu wanapinga utakatifu, wanataka dhambi. Ndio wanaona dhambi ni sawa. Lakini habari inayoongea siongee habari ya dhambi nyingine. Nimegawanyisha katika mafungu, vipengele mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Naongea dhambi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwasema neno langu mimi sio dhambi. Hilo lingine linalofaa. Bwana Yesu asifiwe. Njia zenu sizo zisizo sawa. Mwenye haki atakapoigairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu, akafa katika uovu huo, katika uovu wake aliyoutenda atakufa. Tena mtu mwovu atakapogairi na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake. Mnasikia? Sasa ninaongea habari ya kiroho katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna injili za dhambi. Unaambiwa hakuna kuokoka na wewe unakubali kukaa tu Mkristo, hakuna kutubu. Hata wengine mahali pengine uruhusiwi kusema damu ya Yesu. Mnasikia? Jamani, tunaelewana? Hakuna kusema damu ya Yesu kanisani, hairuhusiwi. Sasa ninyamaze? Na bahati mbaya mimi sinyamazagi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu atafakari na kugairi na kuyaacha makosa yake aliyoyatenda, hakika ataishi hatakufa. Lakini nyumba ya Israeli husema njia ya Bwana si sawa. Sasa nyumba ya Israeli ni kanisa, wameanza kupinga ukweli, alafu uongo wanaona ni sawa. Unatakiwa uombewe bure, kanisa nasema leta pesa. Sasa Mungu anasema si bure, lakini nyie mnasema kwamba pesa iletwe, ni mnaona ndio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu ukimwambia Mungu atakivyo anakushangaza kwa sababu amezoea dhambi, kunyang'anya watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamezoea kupewa vyeti vya congratulation, kutoa watoaji wazuri, wana dhambi. Pesa yako ni yako, ile ni ibada yako kati yako wewe na Mungu. Haya, wanaona sasa yale Mungu anayotaka Israeli, Mungu anataka Israeli sasa inaona sio sawa. Nitazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadri ya njia zake, asema Bwana Mungu. Rudini mgairi na kuacha makosa yenu yote, basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu. Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyokosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi gairini mkaishi. Anaongea habari ya kanisa, ni Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Acheni dhambi. Sasa dhambi, yale Mungu aliyopanga katika neno lake yamebadilishwa, kwa sababu kuna dhambi. Kwa mfano, mtu anakuwa anabatizwa na kikombe, hiyo ni dhambi. Ndio Israeli sasa hivi wanataka, kanisa wanataka Kubatizwa kwa jina la mchungaji ndio wanataka. Kubatizwa kwenye kisima ndio wanataka. Kumbukeni Mungu ametoa sheria zake, neno langu lisibadilishwe ni hivi. We ni nani mwanadamu ubadilishaye neno la Mungu? Una dhambi. Sasa dhambi, yeye anaisababisha dhambi na wewe unaishiriki sehemu yao ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anakuambia mimi nimeshabatizwa mara moja. Hapana. Lazima ukabatizwe kama Yesu. Na namna ya kusamehewa dhambi umkiri yeye uokoke. Na si kuokoka na kuwa na michanganyo. Maana pia unaweza ukapata wokovu ulioko katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana mbinu nyingi ili kuhakikisha atakupata tu, na amewapata wengi, amewapata mataifa. Yesu anarudi sasa. Hebu nenda waambie habari ya dhambi mataifa yote. Kanisa linafanya dhambi. Wewe unaona hapa Yesu aliingia kanisani akasema harambee, toka, toka, mamichango toka kwenye nyumba ya ibada. Dhambi imerudishwa, wanaletwa na wafalme. Haleluya, nitatoa 100,000. Ni wana dhambi. Hata madhabahu ina dhambi, haina utakatifu kwa sababu imemkataa Mungu. Hiyo ndio maana yake. Na wote mnaoshiriki mmepokea dhambi. Nataka uelewe, sijui umeelewa. Sasa angalia, Yesu anarudi, wangapi wanachoma moto? Wewe ukiamua kumtumikia Mungu unakimbilia, ni vizuri. Wengine watakuwa ni wazee wa kanisa. Hey, mua 100 kwanza, 100 pili, 2000, utachomwa moto mpaka ukome. Una dhambi wewe. Mungu hafananishwi, Mungu hadharauliwi. Akisema ni hivi, ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mtasoma Biblia, mtaimba sana, mtatoa mafungu ya 10 kwa sababu na wao wanafanya kwa namna hiyo. Lakini palipo na roho ya dhambi hapaelewani na Mwenyezi Mungu, kwa sababu roho ya dhambi ni ya Ibilisi. Yeye Mungu ana roho ya utakatifu, ndio maana alimtuma Mtakatifu, Roho Mtakatifu aisimamie injili yake iende kitakatifu. Sasa injili imekuwa ina roho ya dhambi, haiwezekani. Ndio maana unateseka. Vingine, nimelogwa, nimefanya nini? Ngoja tutapita kwenye Biblia. Kuna mahali nitasoma. Yaani dhambi inatembea kwenye maisha ya mtu. Badala ya Roho Mtakatifu kusimamia biashara zako, kusimamia mali zako, kuziombea, kuziwekea ulinzi, unakuta roho ya dhambi inatembelea hapo. Kila mahali nimepewa kibali Bwana, nikishuka tu hata kwenye mti watu wanasikiliza. Haikuanza leo, hata enzi ya Yesu wako walifanya ngorongoro. Hawatabaki, wataishi tu, na mimi nitaendelea kusema ukweli, watu wapone. Maana hapa ndio shida, hapa ndio shida, hapa ndio shida. Na kabibilia kwako nyumbani kwa watu, nimekuja kuchukua hela ya kanisa, peleka dhambi zako huko. Hala, namtetea aliyenituma. Sikutumwa na wewe, sikutumwa na mama yako na familia yako. Kiumbe chake aliniumba hivyo hivyo. I will go, I will say kila kitu. Oh, Mungu unasikia Baba. Baba unasikia. Ona wapendi dhambi watoto wako. Tazama dunia ilivyodanganyika. Baba tenda jambo. Allah. Nateswa hapa dhambi tu. Sio mpaka ukanye wanzuki. Ziko dhambi hapa za kupewa madhabahuni. Uongo mtupu. Nani Yesu wa Yesu si ndio njia ya uzima na kweli? Si alibarikiwa kwa mtoto mdogo? Kwa nini sasa tunafanyiwa dhambi sisi tunapelekwa tukiwa watoto wadogo tunabakiwa maji madhabahuni? Hata wanaofanya wana dhambi. Wako wanaojua, wako wajui, wana dhambi. Huo ndio ukweli. Lakini Mungu anasema gairini, rejeeni kwangu. Hata kuja kuchukua majengo ya kanisa, hata kuchukua banda hili ni wewe. Lakini kama kuna misingi ya dhambi utachukuliwa na dhambi. Tumeelewana jamani? Wewe kufa na dhambi na tutakuombea mwaka ujao, kila tarehe yako tutakumbuka. Mwambie Mungu akumbuke wenye dhambi. Tunatubu kwa ajili yake, tubu sasa. Hakuna injili ya kudanganya danganya watu hapa. Ikishakuwa ina uongo tayari ina uzambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nisome Isaya 33:10. Ezekiel. Twende kidogo haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Na wewe mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli, ninyi mwasema hivi kwamba makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, nasi tumedhoofika katika dhambi hizo. Basi tungewezaje kuwa hai? Waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahia kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Sasa Bwana Yesu asifiwe. Nimeishia hapo mstari wa 11, nitaendelea wa 12. Anasema na kanisa. Sasa dhambi watu wamezoea tu ni kupigana, kutukanana huko. Naongea kuhusu dhambi ya kanisa. Nikisema dhambi ya kanisa ni dhambi inayofanywa na kanisa. Kanisa limefuata dhambi asilimia kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ameweka sheria akijua kwamba kuna dhambi. Sasa sheria ile ikusaidie wewe uifuate ili usiingie kwenye dhambi. Lakini watu wanasema hivi, ukivunja sheria, sheria haifanyi kazi bila kuvunja. Si ndio? Wanasema sheria zimewekwa ili zifanyaje? Kwa hiyo neno la Mungu limewekwa ili livunjwe, atawavunja. Hamna adabu. Mapepo, majini, miungu yote ivunjwe. Lakini kuna neema. Wewe uliyevunja, hebu rejea. Wewe unabishana na Mungu, rejea. Laiti ungesikia sauti ya Mungu. Ho, wala usitake. Unaweza saa nyingine ukabasti. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza hata ukabasti. Ukuu wake hauelezeki. Tumekuwa tukisikia habari kwamba Musa alinyanyua mkono tu fimbo bahari, fimbo hivi ikawa nyoka wa aina zote. Wewe acheni. Wewe unatembea hapo, kuna nguvu tu ameweka, akiitoa umeparalyze, umeanguka chini. Sasa watu wanaanza kukumbukana watu saa misiba. My friend, kila mtu lazima ataenda mochwari, lakini mbinguni sio hivyo. Uwe mvuta bangi utaenda mochwari, umenyonga mochwari, unaibia waumini hela zao, haleluya, mochwari utaenda. Hata uziko na Biblia haisaidii kitu, wakati wako ni sasa. Mbinguni hawaendi kama hivyo. Anasema nini? Heri nikuambie, maana dhambi ikikomaa huzaa nini? Na kuna watu dhambi imekomaa mpaka kwenye damu. Imefanyaje? Si imelelewa? Sasa hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani na Mungu waligombana mbinguni, hawaelewani. Na sisi hapa tulio na Mungu tunatakiwa tusielewane na mafundisho ya uongo, tena tuyatapike. Na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamuokoa. Sikiliza, katika siku ya kukosa kwake na habari ya uovu wa mtu wa mwovu, hataanguka kwa ajili ya uovu huo siku ile atakapogairi na kuacha uovu wake, wala yeye aliye mwenyewe haki hataweza kuishi kwa haki yake. Siku ile atakapotenda dhambi, nimwambiapo mwenye haki ya kwamba hakika ataishi kama akiitumainia haki yake, akatenda uovu, basi katika matendo yake haki hata mojawapo halitakumbukwa. Unaona, amekuambia Mungu wewe mwenye haki, yani mtakatifu, unapotenda dhambi Mungu anasahau yote uliyoyafanya. Jamani, tunaelewa? Maana mtu mwenye dhambi ananuka kuliko mzoga uliooza kule barabarani wa mbwa au afisi. Kama umeshapita barabarani mpaka mnafunga vioo hivi. Sasa shetani namna ya kutufanya watoto wa Mungu tugombane na Mungu asituangalie ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Mwingine anasema mimi najisabia kimishi nuki bana, nimejispray. Tunajifunza kiroho. Haleluya. Unajua Biblia mimi naishangaa sana. Imeandikwa miaka mingi sana, lakini bado kila siku ni mpya. Haichakai. Uongo unapitaga wote, neno liko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwovu Akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akazifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi hatakufa. Katika dhambi zake zote alizotenda, hata mojawapo hazitakumbukwa juu yake. Ametenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi. Walakini watu wako husema, njia ya Bwana si sawa. Njia ya Bwana si, nitaishije bila kuiba? Si. Nitaishije bila uzinzi? Si. Sasa si unaona eh? Dhambi za madhabahuni. Biblia imesema usiniibie fungu la kumi, ni amri, si ndio? Hamna dhambi. Mnasema nitatoaje? Si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatujilaumu, tulijengwa kwenye misingi mbalimbali. Hapa ni mahali pa kila matakataka kuja kupona. Bwana Yesu asifiwe. Upate kweli. Sasa unaweza ukaona unamfuata Mungu, lakini unaenda kuharibika kabisa. Wewe unafikiri wangetumia jina la punda utaenda? Wanatumia jina la Yesu, jina la Mungu. Lakini akasema zijaribuni hizo roho kama zatokana na mimi. Kwa sababu Mungu anasema hivyo, jina lake litatajwa, lakini zijaribuni. Sasa watu kwa kutokujua neno kama lilivyo, hawezi kuniambia mnatubu mzimu, mmeshaabudu sanamu, sanamu itawasamee nyie. Jamani, vipi? Au mnaenda kuomba mti uwasamee au jiwe? Oh, Mungu wa Elia, Mungu wa Ibrahim. Kuna wakuzimu pia. Zichunguze. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa? Anasema lakini watu hao njia yao si sawa. Mwenye haki ageukapo na kuiacha haki yake na kutenda maovu, atakufa katika maovu hayo. Na mtu mbaya ageukapo na kuacha ubaya, ninyi husema njia ya Bwana si sawa. E nyumba ya Israeli, nitawahukumu ninyi kila mtu kwa kadiri ya njia zake. Unaokoka, watu wanakupinga, wanasema si sawa. Tena watalia, wengine wanaweza wakakutenga, wengine wanaweza wakakutemea mate, wanaona njia ya Mungu si Yaani ukiacha njia mbaya dunia hii wanakuona umechanga, lakini ukienda kwa waganga wanaona huko. Jamani, vipi? Tunajifunza. Mungu anasema rejeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa shetani na yeye anajua kipindi hiki ni cha mwisho, anapita pia kwenye kanisa, hata kupatia barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Usinione mimi ni nabii, pia shetani ana nabii wake, ana mtume, ana mwinjilisti, ana askofu, ana mzee wa kanisa, ana waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wengine roho zimeingia ndani yao kwa kutokujua, wakaanza vitu vya kishetani shetani, na Mungu akaacha. Mungu hapendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua wote baba wa uongo ni nani. Sasa wewe unapoona Roho Mtakatifu anamtaja Roho Mtakatifu, halafu Mungu ananiambia nyie ndio marafiki zangu mnayetoa sana. Angalia huyo pepo. Angalia. Tunaelewana? Na nyoka hii atolewe pangoni, kuna sauti ya kumtoa. Ya nini? Sasa ukihubiriwa kwa ukali unakasirika. Mungu ni mkali. Neno lake ni ukali, ni panga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanataka wahubiriwe kama mtu, yani unavyotaka wewe. Mwanaume umeoa ndoa, uwe na wanawake zako 70. I'm sorry. Siwezi kujaza kanisa vile la ndumi na kuiri. Ni bora ubadilike uje uwe abiria, twende wapi? Nimetoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kila siku hapo una vibuyu vyako vya wachawi wachawi tu. Nisikemee uchawi. Hata kama hutaki, nakukemea. Nikishindwa na kuita chemba. Maana sitaki uharibike.
Nikujenge. Shetani apate ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu jiangalie dhambi zilivyo. Hebu ngoja nisome Yohana 3:17. Muda umekwenda kidogo. Yohana 3:17 mpaka 20. Anasema hivi, sikiliza. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha hukumiwa. Kumwamini ni kwa matendo, si kusema mimi ni Mkristo. Kumwamini, sema Yesu na kupokea na kukubali na kuacha uovu, pale ndio umemwamini. Usipumbazwe kwa namna nyingine. We ni Mkristo, usiseme sala ya toba. Na wengine wanang'ang'ania kusema nimekata shauri, bado toka kwenye kambi ya dhambi, haiendi mbinguni hiyo madhabahu. Sema amen. Anasema asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Kama leo hii dunia hawataki kuokoka. Hawataki nini? Wanapenda giza. Hawapendi nini? Yaani hawampendi Yesu. Lakini ikawekwa injili isiyo sawa, wewe ukubali kupoozwa, yaani ukubali tu wewe Mkristo usiokoke. Ukawekewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana, sikiliza, kwa maana matendo yao yalikuwa ya maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haiji kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Sasa ukweli wa injili ya kweli kuna watu hawautaki kwa sababu wana dhambi. Wana nini? Anasema leo habari ya Israeli ni katika dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vituko. Watu achana na hizo dhambi za mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi za mtaani mnazijua sana. Naongea kuhusu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Mungu tusaidie. Na pia tutakuwa tujiulize, Mungu alikwisha kuyaona, kwa hiyo akaandaa mtakatifu Bwana Yesu ili aje asafishe ili gundu. Labda nikisema gundu mnanielewa. Nikisema gundu mtanielewa. Sasa kuna watu ni magundu kwa Bwana Yesu, hawasikii tena, wanakubali kweli, wanaitaka kweli, alafu wanabisha. Kama kuna magundu ya kubariki pombe, hebu jiulize, angalia, iweje malaika anatumwa habari kwamba Maria utamzaa mtoto, si ndio? Au na Zakaria. Bwana Yesu asifiwe, Elizabeth. Lakini anaambiwa mtoto huyu asinywe wala kilevi. Leo hii inatumiwa kwa jina la huyo huyo, tunaibariki, tunaitengua, tunainywa. Haiwezekani. Biblia simekataa ulevi. Sasa dhambi unakuja kuichukua madhabahuni. Na watu wana dhambi imekomaa. Kanisa letu kubwa sana, sijui duniani, sijui Afrika, sijui kwenye wilaya, tuko wengi. Mmeenda kuchomwa, mnajifura, yani mnajiringia kwa sababu mnaenda kupigwa fire. Hata mkisema fire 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 fire, wakati kuna fire nyinyi mmesha fire. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Sasa zipo aina nyingi za dhambi ambazo ni za kikanisa, lakini nitasema kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya uongo yote ni dhambi. Maombezi ya pesa yote katika dunia nzima, Awe ni profeti, awe ni wewe muumini, unachukua pesa, una dhambi. Mwizi mkubwa wewe, jangili. Hata kama umevaa kimemori kadi hapa cha uaskofu na uchungaji, wewe mwizi, una dhambi. Usicheke wenye dhambi kule nje wakati wewe mwenyewe una dhambi. Mwizi mkubwa wewe, unaharibu Biblia hapa. Mfalme amesema nimetoa bure, toa bure. Unachaji chaji watu hela nini maana yake? Haifai. Umepona? Sasa ukihubiriwa na mwenye dhambi, na wewe dhambi haiwezi kuota mizizi. Hajakuwekea mikono. Hajakuambia iende na wewe. Kilicho ndani yake itaenda na wewe. Kwa hiyo unakuwa gundu. Batizo za uongo. Hivi soma kwenye Biblia. Biblia imesema katika kitabu cha Ufunuo 22:18-19, usiongeze neno langu wala kulipunguza, nimepigwa muhuri na Mungu, lifuatwe kama inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa we ni nani unaleta kikombe? Baba yetu Yesu tunayemwabudu hajawekwa kikombe. Alibatizwa akiwa anamjua Mungu na akili zake. Akiwa mtoto mdogo alipelekwa kubarikiwa. Kwa hiyo watu wakaanza na dhambi za kubarikiwa, ikiwapo mimi hapo nilianza. Lakini nimegairi nikaja kwa Bwana kanirehemu. Nasubiri miezi ya dhambi, mwezi wa 12 kwenda kumtukana Bwana Yesu na kuliharibu neno la Mungu, na kupiga na pilau na matarumbeta. Mtachomwa moto. Heri mimi ninayewaambia, na anachowaambia hakuna anayekuja kujaribu kusema tusimame, neno limeandikwa wapi. Huwaoni, kwa sababu neno litabaki pale pale, uongo unapita, unafurahi, unakimbia. Pepo liachilie watu. Tuliambiwa tukabatiziwe makanisani kuvichimba visima. Si kijicho kitakaso. Basi Yohana yeye alitoka wapi? Si mbinguni? Angekuwa ametumwa hivyo angechimba kisima ya Yesu adumbukize kwenye kisima kama dipu tu. Mimi njia, fuata Yesu anavyotaka. Haya maneno ninayokuambia siku moja yatakugharimu. Sasa unakata roho. Hii kama una ile roho ya dhambi inakuongoza njia, twende we mjinga, tena unawashwa na makofi, kuja huku. Mimi nawaambia kuna saa watu wanakata roho, unasikia kilio, hawajui, yani wanakung'utwa. Unapewa kitu na boksi cha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema msiabudu mafundo, vitu vimefungwa fungwa, sijui hapa nisaidie mpaka hapa. Mungu afananishwe hata na shanga, shanga hata za kiunoni, hata za miguuni. Acheni tabia mbaya, dhambi. Nisaidie mpaka hapa, nisaidie mpaka, haiwezekani. Njia yake ni neno, na neno linakuweka huru, na ninakwenda kuwaombea. Mungu ataenda kuwasafisha na kukataa. Tujitenge, tujitenge. Japo kuna wengine wanasema dhambi ni tabia. Ni tabia yangu haishagi. Mimi nakwambia haishagi, hapa itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Nenda karekebishe walioharibika, wanaosikiliza. Dhambi imeshika watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Uwizi wa fungu la 10 ni dhambi full. Sasa unapoiba, si umeshapata dhambi? Pepo zinaingia, majini yanaingia, nuksi zinaingia, uharibifu unaingia. Wewe si umesikia njaa kuiba 100 tu. 100 itakukosti ukose bilioni 100. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kwa nini makanisa yanakuwa na ziki? Wizi. Mimi nakwambia wewe jiangalie mwenyewe kama una hiyo dhambi. Tubu na uache. Sio umeokoka lakini unaendelea. Endelea kujichochea, kujichochea, usibaki na dhambi ile ya kilokole. Unajua kuna watu wengine wamesoma Biblia mpaka wamekuwa mataira. Sasa wamekuwa mataira, wanakaa ndani hata hataki kwenda kutafuta, anasema Bwana mtume mtu agonge kwangu aletee unga, hakuletei ng'o, kafanye kazi. Jamani vipi? Bwana mguse, gusa mtu kule, gusaje, gusa.
Una mikono kalime mchicha. Bwana Yesu asifiwe. Unadumazwa katika dhambi. Biblia imesema afanye kazi na asile. Sasa utakula nini? Kama riziki haipo, Mungu anaelewa. Lakini usijilelee katika ile riziki ya kuzika. Unakuwa mpumbavu pumbavu, unakuwa nini? Ha? Yesu mwenyewe alichapa kazi, ametumwa kwenye injili hapa duniani, hakukaa, anaenda Yerusalemu, anaenda Galilaya, anaenda sijui kwa Wagerasi, anazunguka, anapiga kazi. Leo matokeo tunaona ya injili. Haleluya! Sasa mimi hapa nimetumwa kukomboa ulimwengu, nikafanye kazi ya Mungu. Eti nakaa hapo ofisini, Baba waguse, waguse. Ninahubiri, naandika vitabu, ninapiga ndurundo jobu, hiyo mambo yanakwenda, watu mnawekwa huru, tunakwenda mbinguni. Haleluya! Si unakaa ndani tu, Bwana Yesu nisaidie. Uje hapo una majini na kuombea, ninayaua na muua na huyo mchawi, ndio kazi hiyo. Umenielewa? Na nikupende, nikuelekeze. Dhambi, kuabudu sanamu. Haya maminada makanisani yote ni madhambi, na wanaoshiriki, na wewe ulipeleka mali huko ni dhambi, kwa sababu ile ni fungu lako la 10, halitakiwi kufanyiwa mnada. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa watoto wa Mungu? Dhambi za kanisa. Sasa dhambi zimegawanya makanisa. Watataja jina la Mungu, hasa kuna umoja wa makanisa ya dhambi, lakini waiti ya dhambi, si ndio? Umesamehewa dhambi za dhambi ya kwanza. Kuna sanamu hapo. Mnaomba nini? Mmetoa sadaka za nini? Mmepiga makofi ya nini? Ndio mnaona sawa? Mmebatizwa kwa kikombe, dhambi ya kwanza. Ndio maana unaambiwa utoke huko katengwa na uokoke. Injili ya wokovu ya zamani imeharibiwa, lakini haitawezekana. Amenituma Bwana ikajengwe. Wale wa kwake watasikiliza, watapokea na watakwenda mbinguni. Hata kuna watu unakuta wameokoka wana mbegu ya dhambi, hawabadiliki, hawabadiliki, hawabadiliki. Lakini kuna dhambi ya kufanya makusudi. Wewe huwezi kuniambia hivi, mimi hapa nimeokoka, nichukue panga nimkate huyu hivi. Sinajielewa. Sasa kuna mtu labda ameokoka kabisa, anafanya dhambi ya makusudi, anajua kabisa, au anachezea kanisa, atachomwa na Mungu. Lazima niwaambie, unajua usifanye sionekane, jicho la linakuona. Rejea, rejea. Kuna dhambi za kusingiziana uongo. Wewe tena ni bora zionekane. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama yule, yule mama yule nazini naye mimi. Yule kaka yule. Yule kaka amekula hela yangu sana yule. Acheni uongo. Si dhambi hizo, nimetoa mifano. Unayemchafua mtu Bwana atakuchafua. Atafanyaje? Sasa kwani maisha yasiharibike? Dhambi inapita. Roho Mtakatifu anaondoka katika baraka zako. Inapita dhambi, yanapita majini, yanapita mapepo, inapita miungu, yanakuharibu, yanakuharibu, yanakuharibu mpaka unakuwa kituko. Rejea kwa Mungu akakusimamisha upya. Rejea kwake na kukataa. Unaweza ukasikia kwenye redio, wa kwanza unatuma elfu, elfu, 10,000 kusapoti. Mungu anasema wewe kama ni mtu, nimekutuma, nimekuandalia njia. Sasa wenye dhambi wanaanza kulia shida zao huko. Ujue Mungu yeye habahatishi. Hatuendi kwa injili ya kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuna eneo letu likubwa, hameshachangishwa hata 100. Makanisa tumefungua mangapi? Mmeshasikiaga? Au sasa wako wanasema tutafanyaje kazi ya Mungu pasipo kufanya dhambi ya kuchangisha changisha? Hapa ni utakatifu tu. Ndio mnataka? Ni kivumbi ama shetani ama pepo, mashingo yao yakatike. Dhambi nyingine ya kanisa, unakuta mtu anajiamkia tu anasema ni mtumishi, hajawahi kuitwa na Mungu, hajawahi kutumwa. Hivi uone kwanza ni muongo, atavunjwa shingo.
Tena sijui atavunjwaje, bora niwaambie. Maana nimepata kuona neema jinsi malaika wanavyovunja. Wana hasira. Kwa sababu unapokuwa kwanza hajakutuma wewe, alafu umeshakuwa ni muongo. Kwa hiyo roho ya shetani itakufuata tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Hamjaelewa? Mkatubu na kurejea. Hata nyinyi ambao mmeokoka mnajicheleweshea baraka zenu kwa sababu ya dhambi ya nini? Mungu mimi siinuliwi. Hebu jiangalie, una dhambi ya wizi la fungu la 10? Mungu, unaona wale, jichunguze wewe, you are not kibaka. Kauka kimya kimya. Message send. Mimi mwenyewe nikiwa kibaka kwangu havijibu. Na bora umefundishwa. Unazuia magari, unazuia majumba, unazuia mali, unazuia mambo makubwa sana, unazuia ulinzi wa Mungu kwako kwa dhambi, wizi. Hata nyumba inaweza ikawa ina magonjwa mengi, matatizo mengi, dhambi ya uwizi, fungu la 10. Fungu la 10, hata kama hujakaa vizuri, kuna neema yake. Yaani Mungu anaposikia hii sauti kwenye kiti chake cha enzi, anaachilia nguvu za kufanya ukae vizuri. Anaachilia nguvu ya kukujenga, nguvu ya kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa shetani anapajua hapo, anakuwekea kaukibaka. Kau nini? Kibaka wamevunja nyumba yangu. Wewe je? Toa boriti kwanza kwako kabla hujasema nini? Halafu uone mambo makubwa yanaposhuka kwako. Mimi ningefurahi nikiona hapa sasa hivi unaendesha gari ya milioni 300. Lakini umelizika na Phoenix tu. Si dharau hata, nataka makubwa. Sasa shetani anajua hapo ndipo Mungu anakwenda kuwainulia, nawekea mawazo, fikra, lamba hii, lamba hii, lamba hii. Hebu tu. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la 10, hata saa unakata roho linafanya kazi. Mungu inakuwa inazungumza sadaka mbele ya Mungu. Labda umebakiza masaa 4 3 au saa, unashangaa Roho Mtakatifu au sauti ya Mungu sababu inanukia kwako kwenye kiti cha enzi. Mwambie tubu, arekebishe hapa na unakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umekaa hivi unashangaa, watu walikuwa wanakufanyia mambo mabaya, tena wewe unatembea tu unashangaa mabaya yaliyowapata ni ya hatari. Hata hujatumia nguvu ya nani anazuia? Si wewe. Sasa kuna watu wanasema, mimi nishajua kuomba, ninaomba, ninaomba, lakini muombaji una dhambi. Kwanza mwizi, kibaka, wivu, chukuna, husuda. Si kanisani amejaa. Mimi nashangaa sana sema tunaomba mafisadi waishe katika nchi. Mbona chachi ndio fisadi? Usiwacheke wale, ni wanatakiwa waokoke waache. Bwana Yesu asifiwe. Hey, sasa kama mnaombea kwa kuchukuliwa pesa, si kanisa lijakuwa fisadi hilo? Yesu akasema toka, toka, toka. Ndio mnayataka, mnaona sawa. Mnaona nini? Sawa. Unajua mwanadamu wa siku hizi atapenda nini? Kujionyesha yoyo. Nina pesa milioni 10, ngoja nikatoe pale mbele ya kanisa. Haleluya, piga makofi. Jinga kabisa, bora ungenunua mashamba ukabarikiwa. Hizo zimeliwa na ngedere. Tole Mungu ukitaka wewe. Pesa yako haruhusiwi mtu kuhusika nayo. Ni dhambi. Jamani vipi? Tutafuatana huko eh? Mimi nachukia sana. Kuna watu hata sura zao zimekuwa mbaya kwa sababu ya dhambi tu. Hata kutabasamu shida. Sasa baraka zitakutabasamu au zitakununia na wewe. Sura imekaa. Hebu pata sura limekaa hivi. Sikiliza. Kama hata mtu anataka kuletea kitu kizuri, si atasoma ramani kwanza. Sasa malaika hata kusomea ramani, atapita iya akamwaya. Lini atakuwa ametabasamu?
Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa sura nzuri, sura ya hata uiwekaje upake maparachichi haikai vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Halafu dhambi nyingine ni hofu, uoga, dhambi ya kujihisi wamenifanyia. Una dhambi wewe, hiyo ni dhambi. Yesu, unatakiwa ujiamini kwanza. Mimi nimetumwa kwa mataifa, najiamini, najiamini, najiamini. Lakini wewe unatolewa kwenye njia tu, unatandikwa. Wewe utaishi wewe, tutaangalia wewe. Nani kakwambia wewe? Shetani ni muongo. Kama ni fisi, fisi ni mkali kuliko shetani. Mimi nakwambia tembea na Bwana. Na ukitaka Bwana atembee na wewe, acha dhambi. Acha dhambi, Bwana atatembea na wewe. Sasa mimi ninasali kwa Nabii Hebron, mtumishi wa Mungu, kuna moto. Una dhambi. Mimi nakwambia moto unakaaga pembeni, utabaki hivyo hivyo. Tunaelewana jamani? Tunaelewana watoto wa Mungu? Tunafundishana. Mmepona? Mmepona? Mashauri ya kijinga sema sitaki. Au niwaulize, nani anapenda kuchoma moto hapa? Nani anataka kwenda mbinguni? Wengine wanyoshe mikono wanataka kwenda jehanamu. Sasa shusha mkono. Hebu nyoosha mkono unataka kwenda mbinguni. Yaani kutoka moyoni kabisa. Sasa hebu geuka, angalia wenzako walivyonyosha mikono. Halafu angalia ni kitu gani inafanya watu wasije wakaenda. Dhambi. Sasa dhambi kwa nini tusiichukie rafiki zangu? Tumejua. Kwa kujua na kutokujua unaweza ukaishiriki na ukaipokea na ikakulamba haswa haswa. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inafanya hata Mungu asahau yote uliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu msiwe, unajua kuna watu wa ajabu, mapokeo ya ajabu. Eti mtu unaenda kula kwenye hoteli labda nzuri, labda chakula 40,000, unasema ni vya wenye anasa. Una pepo wewe. Unajua basi usipande ndege, utabaki na dhambi tu ya kung'ang'ana na barabara ya lami. Ndege utaisikia tu kwa sababu umeshakiri vya matajiri. Una dhambi wewe, nimekwambia masikini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa? Dhambi nyingine ni kujidharau. Kwanza Mungu anachukia sana mtu anapojidharau. Mungu yeye amekuamini, amekuumba, amekupa na ratiba yako. Shuka duniani ukatawale, ukamiliki, utakuwa na mashamba, utakuwa hivi, utakuwa dokta, utakuwa mwalimu, utawasaidia watu. Wewe umejidharau. Pepo hilo. Haipo. Sasa kama umejidharau unaomba nini? Utapokea madharau. Mungu nipe kidogo tu nisikukosee. Usimwige huyo. Usimwige. Utapata kidogo. Iga mazuri mengine acha. Sasa Sulemani alikuwa na wake 700. Si mtumishi wa Mungu. Wewe hujui Sulemani alibanwaje wewe? Wewe nyamaza. Wewe fanya nini? Simama kama wewe. Simama kama, yani wanaona yale mabaya ndio sawa, ndio mazuri. Mwenye basi utaponaje jamani? Kashakiri hata hawezi kupona. Utapona. Bwana Yesu asifiwe. Naomba simama. Narudi roho, nafuata kweli yako, sitaki dhambi tena. Wewe wanijua Mungu, asante kwa neno lako. Kwako narudi Mungu, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Oh, uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima, ulitoe jina langu kwenye kitabu cha dhambi. Na Bwana, ninakuomba katika ibada hii na muda huu ukanisafishe, ukaondolee dhambi, dhambi kwenye damu, dhambi kwenye mifupa, dhambi kwenye kizazi changu, dhambi kwenye ufahamu, ukaivunje, maana ulikuja kuharibu kazi za shetani. Bwana, ukaziharibu kila dhambi iliyojificha, inayonitesa, inayonitumikisha,